Bana, mambo vipi mwanamichezo na mtazamaji mwenzetu? Hapa tupo CCM Kirumba, na kama unavyojua leo CCM Kirumba kuna jambo ambalo linafanyika. Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Ruvu Shooting akiwa mwenyeji akimkaribisha wekundu wa Msimbazi. Na hapa katika uwanja wa CCM Kirumba bwana, tumekuta kitu kinaitwa New Onyango Fuel Injector Pump Service, na tumeelekezwa Onyango mwenyewe bwana yupo. Sasa tunafahamu beki wa Simba Joash Onyango anaitwa Joash Onyango. Je, Onyango huyu ana undugu kidogo labda na Joash Onyango wa Simba? Tumeelekezwa hapa blaza. Blaza, mambo vipi bwana?
Shwari kwema.
Kwema bwana, mambo vipi?
Shwari.
Habari za Mwanza?
Nzuri.
Mwanza mnatunyima nini?
Ah, safi kabisa.
Sisi bwana tumeona ile Onyango kidogo tukavutiwa nayo. Tunataka tufahamu kwanza majina yako ujitambulishe, lakini Onyango mna mahusiano na yule Joash Onyango? Manake ni ukoo mmoja yule.
Hapana, hapana. Yule hatuna uhusiano naye.
Wewe kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Leonard Alex Rono.
Oh, okay.
Ndio.
Ile Onyango pale ni uielezee kidogo labda kwa nini umeiandika pale au
Jina la Onyango ni jina la marehemu babu yetu.
ndio.
Ni watu walikuwa anaitwa Corneli Onyango.
Onyango. Huyo Onyango ni wa wapi kule Mara?
Ni Mara.
Yes.
Mara tuseme Rorya, wilaya ya Rorya.
Ndio. Labda mjazungumza zungumza bwana babu mkauliza kidogo kudadisi dadisi, manake inawezekana.
Sema kweli babu yangu alifariki mimi nilikuwa bado mdogo sana.
Ndio. Wewe mshabiki wa timu gani?
Simba.
Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Simba anacheza leo na Ruvu Shooting. Na katika mchezo wa kwanza tunajua Ruvu Shooting Masau Bwire timu yake iliweza kuwaadhibu kwa bao moja.
Ndio.
Mnadhani leo mtapindua meza kibabe?
Leo tunalipiza kisasi, tutapindua meza kibabe.
Ndio.
Ndio.
Labda mnadhani mnaweza mkawafunga kwa magoli mangapi hivi ukiangalia fomu yenu?
Kwa wastani bao 2-0.
Ndio.
Ndio.
Okay. Lakini katika labda tuzungumzie jina lenu sasa hili kibiashara, manake linafahamu nana na beki wa Simba, labda kuna favor fulani ambayo mnapata kutokana na jina ama inakuwa?
Kwa majina niseme tunaweza kuwa tunapata favor kwa sababu sema kweli beki zetu ni nzuri, hazina shida yoyote. Zipo sawa.
Nasema ni kwa maana ya biashara. Sasa wewe unavyolitumia hilo jina Onyango, yani kwa kibiashara, yani watu wanavutiwa nalo bwana, twendeni kwa Onyango pale bwana nini, manake ile yani
Sawa sawa. Yaani sisi kutokana na system kazi tunayofanyia sisi kwanza ni masuala ya injector pump za magari. Tunayo service. Sema kweli tunapata favor hivyo hivyo kwa sababu tunajulikana kila, tuseme kwa mfano kama kanda ya Ziwa hii tunajulikana. Kama Onyango yeye ndio hapa.
Onyango ni kiboko yao. Ndio. Sasa unamzungumziaje huyu Joash Onyango kwa maana tu ya kiwango chake, manake alikuwa
Sema kweli Joash Onyango bana ni mchezaji mzuri sana. Mimi mwenyewe namkubali, yupo vizuri.
ndio.
Ndio.
Cha mwisho sasa cha kumalizia cha kuambia washabiki wa Simba wenzako ambao wanakutizama sasa hivi.
Ndio. Bila nachowaambia tu tusherekee wetu ushindi, hii mechi tunashinda. Ndio.
Shukrani sana bwana Onyango. Mimi nakupa tano hii hapa.
Asante sana.
Kila la heri.
Haya haya.